Producer muziki mkongwe Legendary Master J akizungumzia I Made It na ngoma zingine zote za Harmonize ambazo amekuwa akiziimba kwa Kiingereza na kusema kwamba Kiingereza cha Harmonize kidogo hazingatii grammars, yani hakiko vizuri. Mara baada ya kusikia hizi story na ukizitazama zile ngoma na nini na nini zinaimbika of course na zinakuwa ziko poa. Kwa huu mtazamo wa Master J, ukiwa kama mzee wa facts, Mr Pimbi, unalizungumziaje hili?
Nadhani katika vitu ambavyo tunakosea sana Watanzania ni kumkatisha tamaa mtu ambaye anapambana kuipeleka industry yetu mbali. Harmonize anapambana. Nikiambia nitajie miaka hii ya karibuni mitatu minne, ni msanii gani aliyefanya kolabo kubwa akamshirikisha msanii kutoka Marekani, Kenya na nini? Umeelewa? Ni nani? Utapata shida sana. Lakini tumwangalie huyu Harmonize ni nani? Harmonize ni mtoto tu wa mtaani. Ni mtoto ambaye sio msomi kwa sema ana madegree, sio ana madiploma, sio nini, msomi hamna. Harmonize ni mtoto wa mtaani ambaye elimu imeishia chini. Kwa hata hicho Kiingereza alichofanikiwa kukiimba, we have to proud of, na tunatakiwa tumpongeze, tumpe hongera, azidishe jitihada zaidi hapo. Okay. Kwa hiyo kuendelea kumkosoa Harmonize ni kumkosea kwa kiasi kikubwa sana, kwa sababu ukiangalia hata wa Nigeria waangalie tu kwa uzuri. Angalia wa Nigeria wanakosea sana kuimba Kiingereza chao. Wanakosea mno. Brother wataita broda. Sasa hicho ni Kiingereza. Sasa wao Master J anakosoa nini? Sababu hao wa Nigeria ndio wanakiharibu Kiingereza. Sababu hakuna Kiingereza cha broda. Hamna. Haipo duniani worldwide. Mbona wenyewe wanakosea? Umeelewa? Kwa hiyo mimi nadhani kwa ukubwa wa Master J, producer wa muda mrefu sana, hakutakiwa kuja kuongea hivi vitu public. Ata kama kweli anapenda maendeleo ya muziki, anatakiwa mtafute Harmonize kwa sababu ni kijana tu huyu. Bana, nimesikiliza wimbo wako I Made It kama producer, nimefurahi sana, wimbo mzuri na nini, lakini kuna madhaifu moja mbili tatu binafsi nimeyasikia, yafanyie kazi. Umeelewa? So anapokuja public kukosoa ule wimbo, tafsiri ni nini? Kwa hawa ndio moja ya wachawi wanaopelekea wimbo kutokufanya vizuri, sababu wanakosoa mno wimbo baada ya kumpongeza mtu. So that's my words.
Lakini Kiingereza kwa upande wako naona kimekaa sawa, kimenyoka.
Akija nyoka, hata mimi akija nyoka. Mimi ni Mswahili, ni mtoto wa kimaskini tu, elimu yangu ni ndogo sana ya form 4. Basi tu ni tunafanya jitihada baada ya kuwa tayari mtu umeshajikongoja, umekuwa wewe ni msanii, una familia, na kesho kesho kutwa passport itagongwa uende Marekani, passport itagongwa uende Ujerumani, uende huku. Unahitajika walau hata ugonge gonge kile cha juu juu. Kwa hiyo tulijipiga piga msasa kidogo, tunamshukuru Mungu. Japo hatujakipatia kwa asilimia kubwa, lakini hivi hivi tunaenda nacho.
Sasa kwa huu mwendo international tutafika kweli na Kiingereza kimekuwa cha kudunda dunda kweli?
Tutafika. Mbona wa Nigeria nimekutolea mfano wanadunda dunda. Mbona wamefika? Wana Kiingereza gani?
Sisi hatusapotiani.
Sisi shida hatupeani support. Yaani sisi baada ya kumsupport msanii tunaanza kumkatisha tamaa. Kama Master J. Hasa hivi vitu tulipaswa kuvisikia kwa watu wa kawaida, sio kwa mtu kama Master J. Producer mkubwa, mkongwe.
Ama game imebadilika, miaka yao na sasa hivi ni tofauti. Kwa kuna namna fulani sound haielewi.
Sound gani haielewi? Yeye Master J ni msanii gani aliye, kwa sababu Master J amesimamia wasanii wengi. Wakina Dulayo, wakina Jocelyn Makamua, sio wakina nani, kasimamia wengi, Last Lion wale, John Walker wale, kasimamia wasanii wengi sana. Akiwepo mmoja wapo mpenzi wake Sha. Wamefika wapi? Kwa sababu yeye alikuwa producer na muda huo huo alikuwa na stand as a manager. Wasanii wake wamefika wapi? Kabla ya kuja kumkosoa Harmonize, ni msanii gani wa Master J aliyeimba Kiingereza au aliyeimba mziki walau ukavuka hata katika soko la Afrika?
Afrika tu, Afrika tu.
Afrika tu, msanii gani? Umeelewa? Kama unajua wewe hujawahi kumfanya msanii akatoboa hata katika soko la Afrika, ulikuwa producer na ulikuwa manager, acha kuongea. Unaongea nini wewe mwenyewe ulifeli? Umeelewa?
Turudi katika kesi yetu ya hivi karibuni hapa, watu wamekabwa nini shingo, tumeona watu wana madude fulani shingoni, mamwimbili na wapi na wapi. Baba Levo amesema amekutana na Harmonize Casino nini, wakapewa pesa na nini na nini, wakagombana, Harmonize akamkaba, lakini Harmonize hatujaona akizungumza chochote juu ya hili, na mwisho wa siku tunaona kimya mpaka sasa hivi. Ni kwamba hiyo kesi ameshinda Baba Levo au vipi? Kwa kama mtu wa karibu pia wa Harmonize, labda kuna tetesi zote ambazo unazifahamu kuhusiana na hili, kuna ukweli wowote kuhusiana na hiki, na kulikuwa kuna ulazima kwa Baba Levo kuweza kuweka public issue ambao walienda kuifanya wao wenyewe private huko makasino na vitu kama hivyo?
Kwanza, awali ya yote, hakuna ukweli juu ya kile ambacho Baba Levo anakizungumza. Hakina ukweli. Harmonize ni mtu smart sana. Yaani Harmonize hawezi kufikia hatua kugombana na Baba Levo. Baba Levo mtoto mdogo sana kwa Harmonize. Mdogo mno. Kuanzia mziki, umaarufu, pesa, kila kitu. Yaani Baba Levo mtoto mdogo mno. Kwa hiyo Harmonize hawezi kupoteza muda wake kugombana na mtu ambaye kamzidi kila kitu. Haiwezekani. So kilichotokea ni kwamba Harmonize amepuuza kwa sababu Baba Levo anajaribu kutumia upepo wa Harmonize na yeye aweze kutrend. Umeelewa? Kwa hiyo hakuna uhalisia, hakuna ukweli. WCB wenyewe wanajua kama sio Harmonize wao wenyewe hawawezi kutrend. Umeelewa? Kuthibitisha hilo, angalia machawa wote wakina Juma Lokole, wakina Baba Levo, umeelewa? Machawa wote hao ndio machawa ambao unaona muda wote wanachokifanya. Umeelewa? Hawawezi kukaa bila kumzungumzia nani? Harmonize. Wao wako kwa ajili ya Diamond Platnumz. Kwa kama kweli wanamuona Harmonize si lolote, why wanamuweka mdomoni mwao muda wote? Wao wakae wamkazanie msanii wao, wamzungumzie msanii wao, sio kuzungumza zungumza na kulopoka lopoka.
Ni kwamba Harmonize alikuwa anagombania milioni 10, akachukua tano ya kwake, tano akawachia wagawane wengine na kina Rayvanny na nini na nini. Bosi wako Rayvanny anaweza akagawana milioni 5 kweli?
Hakuna uhalisia wa namna hiyo. Yaani Harmonize kwa pesa alizonazo agombanie milioni 10 na kina Baba Levo? It doesn't make sense.
Akamkaba.
Yaani hakuna kitu kama hicho na kiwezi kutokea. Yaani utajiri alikuwa nao Rayvanny asubiri mgao wa kina Baba Levo kweli?
Na yeye Baba Levo alitakiwa achukue mbili afu nane ndo agawane wengine.
Sio kweli, sio kweli. Unajua hizo drama tu watu wanajaribu kutengeneza, wanajitafuta. Wanajitafuta.
Watembelee upepo wa Konde.
Exactly. Exactly.
Sawa. La mwisho Mr. Pimbi, kuhusiana na mwanadada aliyekuwa mpenzi wa Harmonize Kajala namzungumzia. Juzi kati pia Mwijaku alizungumza kuhusiana na hilo na akasema kwamba sasa hivi Kajala amepotea kabisa kwenye ramani kutokana na baada tu ya kuachana na Harmonize, yani ulikuwa ni upepo ule, upepo wa Konde, amevimba, amejifanya kukaa kushoto basi na ndio amepotea kabisa kabisa. Ni kweli mwanadada amepotea na hataonekana tena bila Konde?
Kwanza ni sahihi, tangu ametoka kwa Konde upepo wake umekata na umepungua, na ni wazi kabisa Kajala wakati yuko na Konde ndo muda ambao alitrendi sana kuliko nyakati zote katika maisha yake ya sanaa. Kwa hiyo huo ni uhalisia. Ukiachana na kesi yake ya mume wake pamoja na Wema Sepetu kuja kumtolea hela, ni story ambayo ilitrend. Story ya yeye kuwa na mahusiano na Harmonize ni kitu ambacho kilitrend zaidi, kilikuwa kikubwa zaidi. Kwa hiyo kwangu mimi ni sahihi huyo mtu anayekisema, lakini pia nadhani Kajala yeye mwenyewe kwanza hakutumia fursa vizuri ya kuwa na Harmonize. Kutumia fursa kivipi? Wakati yuko na Harmonize na ana trend vizuri, itakiwa afanye project. TV gani? Labda let's say about DSTV, Azam TV, Star Times, hizo ndo vituo vikubwa. TV gani by that time Kajala na trend alafu atengeneze tamthilia yake wakatae? Na bado alikuwa na possibility kubwa sana ya kumweka hata Harmonize katika project zake. Kwamba bana pita hapa, naomba nisaidie kupush. Umeelewa? Sasa unafikiri TV station gani ingekataa hizo project? Haipo. Kwa hiyo unaangalia unaona yeye mwenyewe Kajala hakutumia ile fursa vizuri. Lakini baada ya kutoka pia kwa Harmonize anafanya kitu gani? Hakuna kitu anachokifanya, kapoa kama uji. Umeelewa? Kwa hiyo anayezungumza hivyo yuko sahihi na uhalisia upo kabisa.
Anatarajia kuitwa bibi, sijui tayari Paula ameshashusha mzigo, anasema wa Mario shapata mtoto.
Nani?
Kajala anaitwa bibi sasa hivi.
Mimi sidhani, naona kama watu wanatafuta trending tu.
Wanatengeneza.
Asifikiri kitu kama hicho.
Hizo ni story watu wanazitengeneza tu.
La mwisho kwa mashabiki zako na watu ambao wanafuatilia stori zako na nini na zile ambavyo unavyokuwa unatoa facts zako.
Mimi ni washukuru mashabiki tu kwa kuendelea kunisupport since day one. Kwa hiyo siwezi kuzungumza vitu vingi sana zaidi ya kuwashukuru kwa support yao since day one. Kwa hiyo niseme tu asanteni sana. Mimi siwezi kufika hapa wala Pimbi nisingekuwa mkubwa hivi kama sio mashabiki. Lakini pia niwashukuru media, special Perfect Bongo, kwa kuendelea kunisupport kama hivi mnanihoji, wadau wanapata habari mbalimbali. Kwa hiyo mimi niseme asante sana. Tutaendelea kushusha madini, tutaendelea kushusha fact kadri Mungu atakavyoweza kutuwezesha.
Hili ndilo jumba la facts.
Ndo hapa the home of fact, ndo hapa Mr. Pimbi hapa.